Ya vitambulisho vya taifa NIDA imetambulisha mfumo wa usajili wa watu kwa njia ya mtandao utakaowezesha wananchi wenye sifa za kuomba vitambulisho vya taifa kujaza fomu mtandaoni. Waombaji wa awali watajaza fomu mahali popote walipo bila kulazimika kwenda ofisi za usajili za wilaya au vituo vya usajili vya NIDA kupitia tovuti ya online nida.go.tz kama mtandao wa kufuata maelekezo. Hayo yamesemwa jana Jumatano Disemba 21 na mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha NIDA Godfrey Tengeneza wakati wa kutambulisha mfumo huo mpya kwa waandishi wa habari. Tupate taarifa zaidi.
Tumekuwa na msongamano mkubwa sana wa watu wakitafuta huduma hii au wakienda kupata huduma hii katika ofisi zetu za usajili kule wilayani. Sasa kwa kuzingatia hali hii, sisi kama mamlaka tukaona kwamba ni lazima tuje na ufumbuzi wa kuweza kutafuta ufumbuzi ambao utasaidia kuondoa huu msongamano. Kwa hiyo tukatengeneza mfumo ambao utawezesha wananchi kujisajili kupitia mawasiliano ya mtandao. Ujenzi wa mfumo huu mpya wa usajili utaongeza idadi ya wadau, ya watu wanaohitaji huduma hii. Hiyo ndio matarajio yetu sisi kwamba watu wataongezeka sasa, kwa sababu wengi watapata nafasi hiyo ya kujisajili wenyewe.
Na hayo malalamiko kwamba taarifa za watu zimekosewa, ni kwamba mtu atajaza mwenyewe, atajaza miaka yake mwenyewe vizuri, atajaza majina ya baba yake mwenyewe vizuri na majina yake na taarifa zake. Kwa hiyo hata lile tatizo la kusema kwamba taarifa zimekosewa, taarifa zangu hizi si zangu, hizi nilijaziwa, hiyo itakuwa pia ni faida moja kubwa sana ambayo tutakuwa tumeipata.
Naam, utawala wa Taliban nchini Afghanistan wazuia wanawake kujiunga na vyuo vikuu vya umma na binafsi, na utekelezwaji wa agizo hili umeanza mara moja hadi utakapotangazwa vinginevyo. Aidha, imeripotiwa kwamba msemaji wa Taliban ametangaza hatua hiyo juzi na ambayo ni ya karibuni zaidi ya miongoni mwa hatua kali zinazochukuliwa na Taliban dhidi ya uhuru wa haki za wanawake nchini humo. Uamuzi huo uliotangazwa baada ya mkutano wa maafisa wa serikali ni wazi unadhoofisha juhudi za serikali hiyo kuwashawishi wafadhili wa kimataifa kuitambua katika wakati ambapo taifa hilo linakabiliwa na mzozo mbaya kabisa wa kibinadamu. Naam, sasa tumalizie taarifa yetu ya habari kwa kuangazia habari mbalimbali za kimichezo, ambapo klabu ya Simba imeshindwa kuendeleza wimbi lake la ushindi baada ya kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 na Kagera Sugar katika mchezo wa ligi kuu bara uliopigwa kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Kagera ilipata bao hilo kupitia Deus Bukenya dakika ya 15 mchezo kabla ya Henock Inonga kuisawazishia Simba dakika ya 38 ya mchezo. Licha ya Simba kutoka sare katika mchezo huo, ni ila ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kufunga mabao mengi, ambapo hadi sasa katika michezo 17 iliyocheza imefunga mabao 37, huku eneo lake la ulinzi likiruhusu nyavu zake kutikiswa mara 4 tu. Naam, mfungaji bora wa kombe la dunia 2022 Kylian Mbappe ambaye ni mchezaji wa Ufaransa na klabu ya PSG leo jana amerejea mazoezini tayari kujiandaa na mchezo kwa ajili ya mechi zinazokuja. Mechi zijazo za PSG itacheza dhidi ya Quevilly Loun, mechi ya kirafiki leo saa 8 mchana, na mechi zijazo itapigwa Disemba 28 na Januari 1, 2023 mwaka huu. Tamati ya taarifa ya habari kwa saa hizi. Ni kushukuru tu mtazamaji kwa kuendelea kuwa na sisi, lakini usiache kuendelea kutufuatilia. Kumbuka tuko live katika YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata katika kingamuzi cha StarTimes channel namba 126. Punde kutoka sasa tutarejea ili uweze kupata au uweze kusikia dondoo za magazeti kwa siku hii ya leo. Endelea kuwa na sisi, usiondoke.
wangu yu hai. Nitaishi wala sitakufa, maana mtetezi wangu yu hai.
I shall live and not die, for my Redeemer lives. I shall live and not die, for my Redeemer lives.
Nitaishi
Wala
wala sitakufa,
oh, oh,
maana mtetezi wangu yu hai.
nitaishi
Nitaishi
wala wala wala,
wala sitakufa,
oh,
maana mtetezi wangu yu hai.
nitaishi, oh, sitakufala, oh, kama mti uliopandwa kando ya maji. Oh, mimi ni kweli nitaishi, sitakufala, kama mti uliopandwa kando ya maji. Mimi, mimi, mimi.
Sitakufa,
Oh, oh, ah,
nitaishi
oh,
wala sitakufa, maana mtetezi wangu yu hai. Nitaishi wala sitakufa,
oh.
maana mtetezi wangu yu hai.
Ahadi nyingi sana nimeahidiwa ya kwamba mimi sitokuwa mkia, nitakuwa kichwa, maana Mungu ni mkuu sana. Oh, yeye ni mwema sana, yeah. Ananipenda mimi, anakupenda wewe. Usilie mama, usilie.
Nitaishi, sitakufa. Oh yeah. Kama mti uliopandwa kando ya maji. Mimi oh, oh, nitaishi
Sitakufa, nitaishi
wala wala wala.
wala sitakufa,
Oh yeah,
maana mtetezi wangu yu hai.
wangu mimi. Oh, oh, oh.
Nitaishi wala sitakufa, maana mtetezi wangu yu hai. Nitaishi
Pitia kwenye mambo kadha wa kadha kwenye maisha, lakini ukiwa una nguvu ya kumiliki na kutawala au ukatambua nguvu ya kumiliki na kutawala kama binadamu, basi hayo mengine ambayo tunapitia kwenye maisha yanakuwa tu ni kama chachu ya sisi kufika pale ambako tunatakiwa kufika. Lakini nikujuze kwamba sitakuwa mwenyewe, mimi ni Doreen, lakini nitakuwa na Bwana Ayuba hapa pembeni yangu, na vile vile sasa ni wakati wa kupata dondoo za kimagazeti, lakini hapo mwisho tutakamilisha na mada inayoenda kusema wivu wa maendeleo unasababishwa na nini, lakini vile vile tutakuwa na kipindi cha face to face ambacho leo tutakuwa na mgeni hapa studio. Bwana Ayubu, karibu.
Asante sana Bwana Doreen, za kwako wewe vipi?
Salama, tunamshukuru Mungu nzuri.
Natoka jana.
Tumefika siku kama ya leo, tunaona ni neema ya kupendelewa.
Da, kuna mvua bwana.
Jua limekuwa kali kweli yani.
Naona taifa moja anasema si mkoa gani huko watu bwana wame si nyumba zimefanya nini nini, nikasema kumbe mikoani bwana mvua zinanyesha.
Mvua zipo huku.
Huku da bwana, tuendelee kumwomba Bwana tawale ili mvua, neema ya mvua itufikie. Jua limekuwa kali.
Nguvu ya likizo si mchezo.
Na mtazamaji, sasa karibu tupate kujua yale ambayo ameweza kujiri katika magazeti kwa siku hii ya leo, Alhamisi nzuri kabisa, Disemba 22 mwaka huu 2022. Sasa mkononi mwangu hapa na gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe, lakini pia na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia bila kusahau na gazeti la Mwana Spoti, gazeti ambalo liko mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa inasema sura mbili Samia JPM. Hapa katika habari picha anaonekana Samia, lakini pia anaonekana rais au hayati John Magufuli, ambapo hapa sasa kuna kauli mbili. Huyu Magufuli yeye anasema kutumia fedha za walipa kodi ni hatua inayoakisi uwezo wa baadhi ya nchi za Afrika kugharamia miradi mikubwa ya maendeleo bila kutegemea wahisani. Lakini Mama Samia yeye anasema hizi trilioni 23.3 au dola bilioni 10.4 zote ni mkopo. Wale wanaosema awamu hii imekopa sana wajue kuwa ndio awamu ambayo imejenga reli na tusingeweza kujenga kwa fedha za ndani, ilibidi tukope. Sasa hapa kuna mkanganyiko. Huyu mmoja yeye anasema hapana. Ndio hii ambayo tulikuwa tukijadili jana, nikasema hatuwezi sisi kama nchi tukawa tuna uwezo wa kujitegemea wenyewe, yani tukawa tunatengeneza miradi yetu kwa fedha zetu wenyewe. Sasa Magufuli yeye anasema kwamba au alikuwa akiamini kwamba tunaweza kufanya miradi bila
Bila kukopa kutoka nje.
yes, lakini huyu Mama Samia yeye anasema kwamba unajua bwana, trilioni hizi hatuwezi lazima tukope na vitu kama hivyo. Sasa anyway, sio mchambuzi sana wa kisiasa, lakini ndio hivyo gazeti la Mwananchi likisema sura mbili, Dr.
Tuendelee, tutajua huko mbele.
Magufuli hayati, lakini pia Rais Samia naye pia akiwa na namna yake. Kwa undani wa habari unaweza kujipatia gazeti lako la Mwananchi ambapo ukurasa wa 5 umeeleza kiundani. Lakini habari nyingine nasema mkakati mpya wa serikali NMB kwa wasiolipa kodi ya ardhi, ukurasa wa 4 umeeleza. Lakini askari wanandoa wafa ajalini wakienda ukweni. Habari ya kusikitisha hiyo kutoka huko mkoani Iringa.
Hiyo hatari. Ndo mambo ya sikukuu sikukuu haya, mambo yanatokea ni mengi kweli.
Yes, mambo yes, kama hivyo nasema wakati wanaanza safari yao kutoka jijini Arusha kwenda Makongorosi mkoani Mbeya, hakuna kati yao aliyejua kama maisha yao yangeishia njiani. Kila mmoja alijua angefika salama na kurejea tena Arusha na kuendelea kufurahia ndoa iliyofungwa Disemba 17 mwaka huu. Yaani hii ndoa ina muda mchache sana tangu imetoka kufungwa.
Lakini pia ukumbuke hao ni polisi.
Yes, ni polisi. Kwani polisi wana
Walikuwa wanaenda kwenye mazishi ya rafiki yao.
ulikuwa kwenye mazishi? I say.
Hatari.
Pole sana kwao. Naam, ni habari ya kusikitisha ambayo imetokea huko mkoani au jijini Arusha.
Mambo ya
Lakini habari nyingine nasema basi liloua kwa ajali kulipa shilingi milioni 300. Lakini serikali yavuta mkopo mpya msaada kutoka Benki ya Dunia. Naam, nikijaribu kuangalia kwa undani wa gazeti hili la Mwananchi nasema habari nyingine nasema makamu wa rais CWT kutimkia mahakamani. Siku chache baada ya mkutano mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT kumvua madaraka makamu wake wa rais Dina Mathamani. Kiongozi huyo ameanza mchakato wa kwenda mahakamani akisema anatafuta haki yake na ya watu wengine. Naam. Hizi ni moja au ni kati ya habari ambazo zimeweza kuonekana au kupewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Lakini ziko habari nyingi ambazo wewe unaweza kujipatia gazeti lako ili uweze kujua kiundani kabisa. Sasa nachukua gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema mkataba TPA TICTS tamati Disemba 31, na hapa habari picha ikimuonesha mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Juma Kijavala. Lakini habari nyingine inasema maridhiano ya kisiasa yalivyotikisa 2022 yakaendelea kuwa kiporo. Ukurasa wa pili umeeleza kiundani juu ya taarifa hiyo. Lakini sasa nikiangalia kwa ndani, kwa kurasa za ndani, habari kubwa, habari nyingine inasema wakala uawa kwa risasi, jaribio la kuporwa fedha. Hii habari bwana iko Shinyanga, ambapo inasema wakala wa fedha mtandaoni Richard Nzumbe, mkazi wa mtaa wa Butengwa, kata ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga, ameuawa kwa kupigwa na risasi na watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Msumbe alikutwa na mkasa huu juzi saa 1 jioni wakati akiwa getini anaingia nyumbani kwake katika mtaa Butengwa mjini Shinyanga. Hawa jamaa wanaonekana walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma, wanamwangalia anaenda wapi yule huyu jamaa bwana alikuwa anaonekana ni wakala mambo ya kifedha fedha haya.
Au ndo ile atakuwa wanasema adui wa mtu hatoki mbali.
Kwa hiyo unajua sasa hivi tuko mwisho wa mwaka, watu sasa hivi wana njaa.
Ndio, lakini huyo atakuwa yani alikuwa kwa karibu yake ndo labda alimfanyia hivyo vitu.
Mimi sijui hapa habari hajasema, lakini
Tutamhabarisha zaidi ndugu mtazamaji ambaye anazidi kutufuatilia.
habari nyingine inasema mahakama yaamuru kampuni ya mabasi kulipa fidia milioni 300 kusababisha vifo. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imeamuru kampuni ya mabasi ya Kilimanjaro Express kulipa fidia shilingi milioni 300 familia ya Leonard Kisena baada ya kusababisha kifo cha Immaculate Kisena mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha 5. Kwa hiyo hukumu ya kifo yani mtu amekufa, kwa hiyo tunamdepress na fedha. Kwa hiyo bwana, yani mambo ya kimahakama hayo mimi siwezi
Lakini tambua kwamba uhai wa mtu waga hauwezeki kulipwa. Sema wanafanya tu kama kuridhisha pande zote kwamba kuna ufuatiliaji na serikali yetu iko makini.
sijui kwa sasa ndo mpige fine mtu. Anyway, mimi sio judge wala sio hakimu, kwa hiyo siwezi kujua mambo ya kimahakama hayo. Lakini hapa habari nyingine nasema adaiwa kumuua mtoto wake kwa kumnyonga. Mkazi wa kitongoji cha Ngwale, kijiji cha Sinde, kata ya Msanga Mkuu, wilaya ya Mtwara, Mwazanije Dadi mwenye umri wa miaka 34 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumnyonga hadi kufa mtoto wake Najima Fadhili mwenye umri wa miaka 4. Adaiwa kuwa wakati akitekeleza unyama huo, mwanamama huyo alikuwa uchi wa mnyama.
Ilikuwa mchana usiku hiyo.
Anyway, si habari nacheka, lakini si habari ya kusikitisha, lakini kidogo imenishangaza. Yaani mama anakwenda kumnyonga binti yake au mwanae, na yeye akiwa pia sasa sijui kama ni masharti alipewa, sijui anyway.
Mwanaye wa kumzaa au atakuwa wa kambo huyo.
Yes, mwanae kumzaa mwenyewe. No, huyu ni mwanae kumzaa mwenyewe bwana. Yaani kaenda akachukua ta ta ta.
Mi sidhani, sifikiri kama kuna mzazi ya kumzaa mwanaye peke yake amfanyie mambo kama hayo.
Kwa kweli inawezekana. Kwani wewe huoni kuna wazazi wanawachoma moto watoto wao, sijui amefanya nini? Maana kidogo unakuta mzazi amemchoma mtoto wake mikono eti kisa si kadokoa mboga, anachoma mikono, anafanya.
Wewe utasubutu?
Hujawahi kuona vitu kama hivyo? Vipo. Sasa
Ila matukio kama hayo yanahatarisha kidogo.
yanahatarisha, lakini pia yanastua, na ndo ifike tu wakati nafikiri pia wazazi nao pia wabadilike. Juzi kati kuna matukio mengi sana ambayo yametokea. Watoto wamekuwa wengine wakitelekezwa, wakitupa. Tulikuwa tunashuhudia mama mmoja alikuwa ni Iringa nafikiri, kama sio Iringa ni Geita, alimtupa mwanae eti kisa anamzuia asifanye kazi zake za kujiuza. Kwa akaona huyu mtoto wa kazi gani? Mimi na kazi zangu hizi, kama mfekele mbali, unaona. Kwa hiyo matukio kama kidogo yamekuwa yakitokea tokea hasa kwa nyinyi wanawake, lakini sio kwamba ni hata pia wanaume nao pia baadhi wapo kama wazazi wanafanya vitu kama kidogo ambavyo vinakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo ifike wakati wazazi tubadilike na tuone thamani ya watoto wetu ambao Mungu ametujalia, ametupa nafasi ya kuwa nao. Kuna wengine wanatamani kuwa na watoto lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo sisi ambao tumebahatika au tumepata neema ya kuwa na watoto, basi tuwatunze, tuwalee, nao pia wana haki ya kuishi. Na nahitimisha hivi katika gazeti la Nipashe. Sasa nikichukua gazeti la Habari Leo. Habari kubwa hapa inasema trilioni 1.8 zaja kukuza uchumi. Lakini habari nyingine inasema Tatizo la mbolea mbioni kuisha. Waziri Mkuu hapa akionekana katika picha hii ambapo picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitazama mbolea alipotembelea kiwanda cha mbolea cha Itracom kilichopo Nala jijini Dodoma juzi. Waziri Mkuu bwana akiendelea na ziara yake huko mkoani Dodoma. Lakini pia basi lililoua mwanafunzi kulipa milioni 300, habari ambayo nishakisha kukusomea katika magazeti ya huko nyuma. Nikijaribu kuangalia kwa ndani kurasa za ndani gazeti la Habari Leo, habari nyingine nasema vitambulisho vya NIDA sasa mtandaoni. Msongamano wa watu katika maofisi mbalimbali za mamlaka ya vitambulisho vya NIDA wakati wa usajili na muda mwingi unaotumika kukamilisha usajili kwa mfumo wa sasa ni miongoni mwa mambo yaliyosababisha kubuniwa kwa kuzinduliwa kwa mfumo mpya wa usajili wa vitambulisho kwa njia ya mtandao. Kwa hivyo una NIDA? Kitambulisho cha NIDA unacho?
Kitambulisho cha NIDA? Binafsi ninacho. Sijui wewe.
Unacho kweli? Watu wanakuona unacho?
Ninacho. Ninacho. Sema ungeniambia nitembee nacho hata ningeonyesha.
Aya, sasa hivi bwana wameamua kuturahisishia kwa wale ambao hawajapata bahati. Mimi of course kitambulisho sina. Kwa sisi wengine ambao hatuna, sasa hivi serikali imetuona, imeamua kuzindua mfumo wa kujisajili kwa njia ya mtandao. Nafikiri itakuwa rahisi kidogo.
Serikali imebidi watambue ambao sio Watanzania kama Bwana Ayubu hapa.
Hapana, sio kama sio Tanzania, wale ambao tumeshindwa. Unajua process ya kupata kitambulisho imekuwa ni process ndefu kidogo. Yaani kuna changamoto nyingi sana.
Ni ndefu lakini sasa
Kuna unaweza ukaenda ofisini kona kona zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo hii nafikiri inakuja kutatua ile changamoto ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu. Pengine unaenda ofisini njoo siku fulani, njoo siku fulani. Sasa ukiangalia mambo yanayo pia kidogo yanakuwa ni mengi ya kufanya, unaamua uahirisha. Lakini kwa njia ya mtandao itarahisisha.
Lakini ulikuwa bado hujasajiliwa kwenye nanili kama idadi ya Watanzania.
Lakini nchi inanitambua na serikali inanitambua na
Umepiga kura juzi?
eti juzi wangu kuna uchaguzi juzi 2020 nimepiga 2020
Ndio umepiga? Umepiga kura. Sasa unapigaje kura kama hauna kitambulisho cha NIDA?
sitambulisho mpiga kura kipo.
Inabidi uanze kujisajili sasa kwenye mitandao.
Anyway, sawa. Kwa hiyo ambaye pia bado hujapata kitambulisho cha NIDA una nafasi pia kwenda kujisajili kutumia mfumo huu, ni rahisi sana, na tutakuja pia kuzungumzia bariki undani katika matukio punde tu kutoka sasa. Na sasa nachukua gazeti la Mwana Sport ambalo ni gazeti kabisa mahususi kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Habari kubwa inasema Simba yampiga stop Inonga, atupa bao Kaitaba, Mgunda kashindikana, Prison ya ua. Hapo jana bwana Simba alitoka sare, alisare jana na Kagera, alitoka
Goli 1-1.
1-1, yes, na Inonga ni mchezaji ambaye aliweza kusawazisha bao hilo na kusaidia timu yake kupata angalau au alama hiyo moja. Lakini pia habari nyingine nasema Mzizima Dabi, Kaze atangaza vita kali. Lakini leo Alhamisi Mbeya City mchezo wa ligi kuu inaendelea hapa Tanzania. Mbeya City dhidi ya Singida Big Star ambao mchezo utapigwa majira ya saa 10 jioni huko jijini Mbeya. Lakini sasa nikiangalia kwa nyuma, kurasa za nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, inaandika tema mate chini, Madrid yadai ishashinda yamtengea pauni milioni 100. Vuta ni kuvute, hivyo ndivyo unavyoweza kusema kwenye msako wa huduma ya Jude, na ilipofikia mwenye kisu kikali ndo atakula nyama. Real Madrid wao wanaamini wameshinda mbio hizo na kumnasa saini ya mchezaji huyo kwa sababu mpango wao ni kuweka mezani pauni milioni 100 na zaidi kuwalegezea Borussia Dortmund. Nikifungua kwa nyuma tena huku inasema Antonio Conte aipa pressure Spurs, Sancho azua maswali kwa mashabiki, lakini Fofana anaivuruga tu The Blues. Lakini pia habari nyingine inasema Ronaldo apangwa kikosi kibovu. Maafa yatokea kisa ubingwa wa Argentina. Na mtazamaji, kwa taarifa hizi na nyingine nyingi za kimichezo unaweza kujipatia gazeti lako la Mwana Sport, lakini uweze kujua taarifa mbalimbali utakazozipata humo ndani. Ziko taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani, lakini pia za nje ya Tanzania. Na tamati ya mapitio ya magazeti au dondoo za magazeti kwa sasa, kwako Dori.
Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia mtandao wako wa YouTube Habari Maalum TV, ni kuhabarisha kwamba tunapatikana pia Instagram pamoja na Facebook, lakini Twitter kwa jina la Habari Maalum TV. Lakini pia tunapatikana kwenye kingamuzi chako cha StarTimes channel 126 kama Habari Maalum TV. Na kipindi ambacho kiko hewani sasa hivi ni dondoo za kimagazeti, na umeona Bwana Ayubu jinsi ambavyo ameweza kutupitisha kule ambako tulikuwa tunataka tu tupate taarifa ambazo mpaka sasa hivi nchini Tanzania ndo ambazo ziko au ndo habari ambayo iko inapatikana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni kusihi uendelee kuwa sambamba na sisi mpaka pale mwisho. Lakini sasa hivi tutapata matangazo kutoka studio, alafu tutarejea kwa ajili ya face to face ili tuweze kujadili kwa mambo ambayo yako mbele yetu. Karibu.
The Mixing Doctor.
Welcome to the Music Surgery.
Nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe, ukipita njiani utakutana naye. Nipe nikupe, ukienda maofisini utakutana naye. Huyu mtu nipe nikupe, ameingia makanisani wala hana aibu, amevuruga amani kwa watu wa karibu, ameharibu huduma na kuzirudisha nyuma, ameua vipawa na kuzifukia karama. Huyu mtu nipe nikupe. Wengi wamekosa kazi, kisa nipe nikupe. Amekuwa ukuta, huyu nipe nikupe. Amekuwa ni mwiba, nipe nikupe. Wengi wamefeli sana, kisa huyu nipe nikupe. Lololo, nipe nikupe. Ametoka wapi? Bosi wake nani? Kaletwa na nani? Kwa sababu gani? Baba oh, baba oh, baba oh. Mungu we, Mungu we, Mungu we. Fungua malango ya mbinguni, achia baraka zije, maana tumechoka duniani kukutana na nipe nikupe. Ukitubariki Mungu tutamshinda, ukituinua Baba tutapona, huduma zetu zitapona Baba, hatima zitapona, kulialia kutakwisha Baba, mateso yatakoma. Wengi wamekosa kazi, kisa nipe nikupe. Amekuwa ukuta, huyu nipe nikupe. Amekuwa ni mwiba, nipe nikupe. Wengi wamefeli sana, kisa huyu nipe nikupe. Lololo, nipe nikupe. Ametoka wapi?
Palipo na shari wafanye njia, pasipo na njia waleta amani. Palipo na shari matendo yako, ukuu wako, uzuri wako, vile unavyotupenda.
Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu, nikiwa gizani neno la Bwana ni nuru yangu. Na neno hilo ndilo Yesu mwenyewe. Hata leo neno la Bwana ni msaada wako. Liamini neno la Bwana.
Furahia muziki wa Yesu. Neno ni uzima wa milele. Neno la Mungu ni moto, neno hilo huchambua nia na fikira za moyo. Neno la Mungu ni moto, neno hilo huchambua nia na fikira za moyo. Mapepo yakilisikia yanakoma kabisa, mapepo yakilisikia yanakoma kabisa. Neno, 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 oh, linachoma jamaa, linachoma mapepo, linachoma wachawi, linachoma walevi, linachoma wazinzi, linachoma majambazi, linachoma mafisadi. Linachoma, linachoma neno, linachoma, linachoma, linachoma mapepo, linachoma, linachoma wachawi, linachoma, choma, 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 linachoma. Neno, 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 oh, linachoma jamaa, linachoma mapepo, linachoma wachawi, linachoma walevi, linachoma wazinzi.
Na hao walikuwa ni Gospel Singer, wimbo unaitwa Mungu Wetu. Asante sana kwa ndugu mtazamaji ambaye unazidi kutufuatilia YouTube, pale Instagram pamoja na Facebook, lakini Twitter, lakini kupitia kingamuzi chako cha StarTimes channel 126. Karibu tena kwa wasaa wa sasa, kwa sababu hapo awali uliweza kusikiliza mahubiri ya neno la Mungu ambayo yalikuwa yanasema kumiliki na kutawala, lakini awali ya yote uliweza kusikia taarifa kamili ya habari kutoka kwa Bwana Ayub, na tukarejea tena kwa dondoo za kimagazeti, na sasa tumeweza kurejea tena kwa ajili ya uchambuzi na matukio ambayo yameweza kutokea hapa nchini. Lakini utaweza kusikia face to face, lakini baadaye tutahitimisha kwa mada. Lakini siko mwenyewe, niko na Bwana Ayub pamoja na Joff. Karibu.
Naam, asante sana Dorin. Joff, vipi?
Go fresh.
Kupoa? Toka jana.
Poa kabisa. Yeah.
Leo alalamiki baridi.
Okay.
Mtazamaji, tukukaribishe sana katika matukio, sehemu ambayo tunakwenda kuangazia matukio mbalimbali ambayo yameweza kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na moja kwa moja bwana, jana tumeshuhudia NIDA wamezindua tukio lile la kujisajili kwa njia ya mtandao. Yes, hii ni kwa sababu kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo watu wengi wamekuwa wakizipata hii kwa kutumia njia ya kawaida. Mimi ni mmoja wa muhangwa, ni muhangwa, sijui ni muhangwa.
Muhanga.
Muhanga. Basi mimi ni mmoja wa muhanga wa sakata hilo. Mpaka sasa hivi mimi sina NIDA.
Of course hata mimi nina namba tu, na mimi nafikiri miongoni mwa watu wale ambao kipindi inatangazwa kabisa, yani ile zoezi, watu wa kwanza kabisa ambao tulikuwa tumekaa foleni zaidi ya masaa mangapi.
Kipindi kile masani.
Sikumbuki hata ilikuwa ni 2010 na ngapi. So toka kipindi hicho mpaka leo
17.
2010 na 17, 18.
17.
17.
17 mimi nakumbuka.
Yaani kama ilikuwa ni 2017 hiyo, toka hapo mpaka leo mimi sijawahi kubahatika kupata kitambulisho, ila baada ya muda mrefu nikawa nimepewa namba. Baadaye tukawa tunaenda kupanga foleni zile tena, unachukua unakaa, si ukifika ndani unaambiwa kitambulisho bado hakijatoka. Kuna time wakawa wanasema kuna vitambulisho si vilishafanywaga miaka ya nyuma hiyo zamani, sasa hiyo miaka hiyo, kwamba turudi kwenye serikali. Sasa hivi sidhani kama kuna foleni kubwa sana ya watu ambao wanahitaji vitambulisho vya NIDA. Nafikiri sasa hivi kwa mtazamo wangu focus ingekuwa ni jinsi gani hawa watu wanapata vitambulisho, kwa sababu kuna time ilifika ilikuwa usipokuwa na kitambulisho cha NIDA unapata tabu sana kuna baadhi ya vitu kuvipata, si ndio?
Unapata kitambulisho.
So this time around ni kama hatuhitaji sana kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kujisajili, ila tunachokihitaji ni vitambulisho vitoke.
Na
Kwa labda mamlaka husika pia wajaribu kulitazama hili. Kwa mfano sasa sisi tumejiandikisha toka 2017. Unaenda 2018 yote, 19 yote, 20,
22 sasa hivi.
Kwa hiyo miaka yote hiyo ulikuwa unatumia tu namba.
na
Ukifika labda serikali za kijiji unataja namba.
yaani mpaka sasa hivi natumia namba ya NIDA, iko kwenye simu tu hapa, nikiambiwa kitambulisho mimi nawapa namba ya NIDA.
Unaanza kutaja.
Na by that time mimi nilikuwa nasafiri kutoka mkoani kuja kukifuata kitambulisho, kwa sababu wakati process inaanza of course nilikuwa hapa, alafu nikaa nimehama kikazi. Kwa hiyo ikawa inanilazimisha kila time ninapokuwa Dar es Salaam niende nikashughulikie pale.
Uko kwenye system.
Ukifika tu pale kwenye system useme tu mimi naitwa Ayub Shimba, andike pale apate details zako. Unaenda benki unaambiwa upeleke serikali za mitaa barua. Unaenda wapi? Yaani hakuna process ambayo unaifanya inakurahisisha una maisha yako. Sio fedha imevimba vitambulisho. Kwa hiyo wajaribu kuangalia hii mifumo pia
Kitambulisho, yes, kwa sisi ambao pia tunatumika makanisani, kitambulisho lazima uwe nacho.
ya cha utumishi.
Yes, kitambulisho cha utumishi kinachokutambua kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, upo madhabahuni, lakini si tu hivyo kazini.
TIN number I think ukifanya, yani kuna namna itakutaka uwe na hivyo kama ni kompyuta ama ni nini. Kuna file utashindwa kuzi upload kupitia kwenye simu, sijui. Na mimi simu yangu sio kwamba ina uwezo mdogo kidogo, lakini nimeshapata hizo changamoto mara kadhaa. Lakini nafikiri sijui labda watu, of course sisi tuna utamaduni watu ukishaanza kufanya jambo ndio unaanza kuendelea kuliboresha. Lakini so far ni kitu kizuri kimefanyika, tutapunguza zile movement. Nimeona mataifa ya wenzetu wana encourage sana hizi mambo za kufanya system za kwenye online. Yaani ukifika tu mahali tititi, wanajua awe ni fulani hivi na hivi na hivi. Lakini huku kwetu bado tunajitafuta, na ni changamoto. Kwa mfano hata ukiwa unaenda unasafiri, utafika hapo utaulizwa hiki, ukitoka pale utaulizwa kile. Kwa nini huku
Kwa hatuwezi kukopa maana tunatumia fedha zetu kujenga miradi yetu wenyewe.
Kwamba aliamini kwenye fedha zetu ambazo tunazizungusha nchini kwamba zitajenga.
Yes, nafikiri. Yes, sasa hiyo
mimi hapo sina comment.
tuiache tu hivyo kama ilivyo. Tuiache kama ilivyo. Na sasa nataka tuangalie tuende mpaka kule Mwanza bwana. Kule Mwanza Nyamagana huko, kuna story moja ambayo nataka Amon utatupitisha kidogo, tutakupa nafasi utupitishe kwa faida ya watazamaji pia uweze kuona kile ambacho kimetokea huko. Huko Mwanza kuna mama mmoja mjane bwana, amepata kidogo shida, nyumba yake bwana, mahakama imeamuru nyumba ile ivunjwe, kutokana na nyumba ile inasemekana bwana yani kuna alikuwa anaishi na mume wake. Yes, sasa alikuwa anaishi na mume wake bwana, amekaa naye yule mume wake akafariki. Sasa akaja bwana mmoja ambaye alikuwa ni rafiki wa yule mume wake ambaye amefariki pale. Kwa hiyo Alipokufa yule mume wake, yule mama akajifanya ni mwanafamilia, akauza ile nyumba. Na mtazamaji, hebu nataka tupite kidogo kwenye hiyo video afu tutakuja hapa ili tuweze kuchambua habari hiyo kiundani zaidi.
Vyangu wanatupa nje na vitu vya wapangaji. Naona ndio sasa hivi cha.
Tukio ambalo kidogo linasikitisha kidogo. Huyu mama ameomba serikali imsaidie kuingilia kati tukio hilo kwa sababu yule bwana baada ya kuona mume wake amefariki, yule mama afu kama mimi wewe ni rafiki yangu umefariki, kwa hiyo mimi najifanya nina undugu na wewe, nafika nachukua ile nyumba na naiuza, na nikishaenda kuiuza baadaye inakuja yule jamaa anataka kukuja kukaa pale, imeenda mahakamani na kufungua kesi, mwisho wa siku yule mfanyabiashara akashinda, ikaamua ile nyumba ivunjwe.
Lakini tumbo moja la mke mdogo, zile fedha wao walizikataa kupokea mgao wao.
Ni kama mtazamaji ambavyo umetoka kuona mama mjane huyo akilalamika, akitoa pia akiomba serikali imsaidie namna ya kuweza kurejesha makazi yake. Wewe Jeff umepata fursa kuangalia shida ipo wapi hapa? Shida ipo wapi? Yaani mpaka mtu wa nje anakuja anauza nyumba yenu na nyinyi mpo hapa. Tatizo liko wapi?
Nafikiri kwenye maisha ya kawaida ya tusiseme wa Tanzania ili watu wakatunuku vibaya, lakini baadhi ya watu mara nyingi inakuwa inatokea, hata huko nyuma tumesha kupata visa kama hivyo, lakini hakuna ushirikishwaji wa vitu. Yaani watu wanaweza wakawa wanaishi pamoja, hawajui kama mzee ana nyumba mahali fulani, ana vitu fulani. My friend alikuwa kijana mdogo tu, alikuwa anafanya kazi nje ya nchi, alikuwa Kongo, alikuwa anafanya mambo ya wenyewe.
Kwa ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia, jamani, wazazi, baba na mama au wazee, hakikisheni mnakuwa mnatupa haya mambo, mnaweka bayana ya mambo waziwazi ili tujue.
Ndio ile unasema unasubiri urithi alafu mzee amepata nafuu.
Ngoja wewe vipi ushaanza kuandika?
Bado mali inabaki kwa baba.
Ushaanza kuandika urithi?
Mbona kama unataka kuwa personal sana na mimi? Mimi nina muda mrefu sana wa kuishi bwana.
Wewe.
Tunataka kujua.
Wewe kuishi?
Of course na mkataba na Mungu, kazi ambayo amenipa bado sijaimaliza kwa tutaandika huko mbele.
Unakuwa ni nani yule jamaa alisema Mungu hapana, alisema bana sifi. Yaani sitaki kufa.
Hey, kwamba vipi nitaendaje, kuna shughuli sijaimaliza.
Hamna bwana. Sasa ni kama kipa kitoa taarifa, yaani ni tayari.
Akitoi taarifa, lakini kuna wengine tuna taarifa kwamba bado tutaendelea. Biblia imetuahidi miaka 70 tukiwa na nguvu, kwa hiyo najaribu kuona labda kwenye miaka 50 60 unaweza ukaandika.
Lakini Bwana Jeff, wewe umeweka bayana kati ya watoto na wakwako, vipi vya kurithi?
Kila kitu kitafahamika.
Ni mapema sana kwa sasa kuzungumza.
Mbona kama vile anatubania, hataki kutoa taarifa.
Au
Unachotakiwa kuniuliza bana, ile kompyuta ina password. Familia zinatakiwa kuwa transparent. Yaani watoto wafahamu baba ana kitu gani, mama afahamu, na wakati mwingine ni vizuri sana mama akafahamu kwa sababu yeye anahusika 100%. Lakini pia sheria zimeweka wazi mirathi na urithi, huyu anachukua hiki, huyu anachukua hiki. Tumeona.